The Password.
Now we have a brand new track kutoka kwa Echo Music inaitwa I Miss You.
No, yeah, I meet you. Yes.
Yes, how is it, buddy?
Hii ni track ambayo inapatikana kwa albamu ya Third Eye.
Okay.
Yes, ambayo sasa hivi ndo tumeanza kufanya video na hii ndo video ya kwanza katika album kufanyika.
So mshakutana na comments ambazo let's say labda zinazungumzia kwamba huyu jamaa mbona is like from Tanzania.
Nyingi nyingi sana, nyingi sana, ni comment hizo ni nyingi tangu kitambo, yani mpaka kuna time ilifika ikawekwa mjadala, yani ile mjadala ya kwamba huyu jamaa saa ingine si Mkenya ni Mtanzania, lakini mwisho wa siku itabaki ukweli utabaki pale pale kwamba ni Mkenya.
Okay. Echo iko chini ya management gani?
Kubwa Kubwa Studios.
Okay, Kubwa Studios ambao it's strictly on music.
Yeah, inashughulika na mambo na music peke yake.
Kenyan industry now mnaionaje?
Industry ya
Nikizungumzia
music ya Kenya, industry ya music ya Kenya na feel inaanza kuamka polepole. Na feel inaanza kuamka polepole kwa sababu huku sana vitu ambavyo vimebezi huku sana ambavyo vinawekwa kipaumbele ni siasa. Siasa ndo imeshika nafasi kubwa sana kushinda entertainment tofauti na Bongo.
Oh, okay. Okay. Okay, nataka tuzungumzie Mombasa music right now. Tumekuwa tukipata hits and big celebrities kutokea 254 but wanatokea maybe Nairobi. Tatizo Mombasa liko wapi? What's wrong?
Kiukweli ni huwa ni support. Mombasa wasanii wazuri wako wengi, wasanii wazuri wanaofanya vizuri ni wengi, lakini huwa tuna lack support. Support ndio huwa iko chini sana ukitofautisha na Nairobi.
Okay.
Nairobi kweli Nairobi unajua kweli ndio jiji kuu sasa, alafu karibia media station zote ziko huko. Sawa, ni rahisi sana mtu akasikika upande wa Nairobi akasikika East Africa kushinda upande wa Mombasa. Alafu vile vile pia upande wa Mombasa mziki kuchezwa Nairobi pia huwa ni ngumu. Yaani kuna kimpango fulani huwa ni kuna ugumu fulani hivi. Ni kama kuna utengano fulani. Yes. Na utaona Mombasa ndio kuna music. Ukiongelea industry ya music yani huku ndo kumi, yani huku ni kama ndo imezaliwa yani. Nairobi kule kidogo ndio hivyo entertainment iko, lakini ukiongelea muziki mzuri, ukisikiza tu muziki mzuri Mombasa na Nairobi utajua tu na Mombasa wanaimba muziki mzuri.